Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mtandao wa kijamii. Bana, leo tuko bado hapa na mwanadada Aaliyah amezidi bwana kuposti video mbalimbali akiwauliza watu wafanyakazi wa pale Wasafi ambao ni Waislamu maswali mbalimbali ya dini ya Kiislamu. Hapa namuona Juma Lokole, namuona RomJons na watu wengine wakihojiwa na Aaliyah kuhusiana na mambo ya dini na bwana. Sasa awamu iliyopita Juma Lokole alikosa, lakini awamu hii Juma Lokole amepatia, amefurahi kweli kweli baada ya kupigwa swali na Aaliyah. So nadhani tuangalie jamani hiyo video ambayo mwanadada Aaliyah akaweza kuposti akiwauliza maswali mbalimbali awa mashahe hawa wa pale Wasafi Media.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaifa?
Alhamdulillah, leo tumejipanga.
Alhamdulillah. Unataka kunizalilisha yeye?
Haya, sura gani tukiisoma mara tatu ni sawasawa na umeisoma Qurani nzima?
Ikhlas. Kul Allah.
Good job. Sawa, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Dajjal.
Masihi Dajjal.
Yes. Akija katika paji la uso wake kuna neno limeandikwa. Ni neno gani?
Yule akikutana na mtu akimuuliza maswali yake ikosa kujibu anakuwa anamkata kichwa. Sasa hilo kwenye paji lake la uso kwa kweli nimechemka.
Sawa. Jamal, assalamu alaikum.
Salam.
Tutakapokuwa peponi sote tutakuwa na umri gani?
Wanasema tutakuwa na umri ambao amekufa nao Nabii Isa ambaye maarufu kama Yesu. Kwa umri wake sasa ule kwa wanaita school of thoughts tofauti tofauti ni kati ya miaka 33 mpaka 35, umri wa ujana.
Good job. Lakini Nabii Isa hajafa. Abu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni sura gani ukiisoma mara moja ni sawasawa na umesoma robo ya Quran?
Sasa umesoma robo ya Qur'ani. Kul huwallahu.
Good job. Jay, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ayatul Kursi inapatikana kwenye sura gani?
Ayat Kursi inapatikana kwenye Suratul Bakara, na Suratul Bakara ndo sura ambayo ukisoma kwa wenyewe wanavyosema majini na mashaitani watakaa mbali sana na nyumba yako.
Good job. Bosnasa, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba tutajie sura ambayo iliteremshwa kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefiwa na mtoto wake wa kiume ambaye ndo alikuwa wa mwisho kufariki wa kiume.
Sura ya mwisho, sura ambayo ilishuka Duha wa duha wa laili za saja.
Ilikuwa Suratul Kauthar, mtoto wake Kasim alipofariki.
Kasim alipofariki.